Lipi jema ni lipi kwetu sisi wana Simba? Ile dhana ya nguvu moja ikuja tu. Ile dhana ya nguvu moja ambayo tulikuwa nayo shirikisho ndio natamani tuwe nayo kwa kipindi hiki. Katika kipindi ambacho tunahitaji utulivu, kipindi hiki ambao watu wanataka kutugawa, tusikubali wana Simba kugawanyika. Sisi ni wamoja. Ile dhana ya nguvu moja ndio kipindi hiki inabidi ionekane. Sasa hivi tusinyoshane vidole, mara huyu mara huyu mara huyu, hapana. Sasa hivi sisi tunahitaji umoja ndani ya Simba, na umoja ndani ya Simba haukuja tu, ulitengenezwa. Na mimi nitaendelea kuomba na kuiombea timu ya Simba kwamba umoja huu uendelee. Sipendi tunavyogawanyika, sipendi tunavyosemana. Sisi sio dhana yetu, dhana ya kusemana, kuwasema viongozi sio dhana hii. Hata Biblia imesema kwamba tuheshimu mamlaka zilizowekwa. Sio kila mtu tu anakaa tu anatukana tu anatukana, hata Mungu mwenyewe hapendi. Kama una malalamiko, kuna sehemu sahihi ya kupeleka. Kama kuna kitu ambacho kuna kinakukwaza, kuna sehemu ya kupeleka malalamiko yako, si kupaza sauti. Unapopaza sauti ni kwamba unajiaibisha wewe na unaiaibisha Simba. Sio kwamba unamkomoa mtu, mkomoe mtu yeyote, unajikomoa hata wewe mwenyewe. Kwa hiyo kokote pale wana Simba walipo, tuwe wamoja ndani ya Simba Sports Club. Mimi sina mambo mengi ya kuzungumza, ila tu ile dhana ya nguvu moja mimi nataka tuendelee nayo. Pili, kuna watu wamesema hawatavaa jezi za Simba, kuna wengine wamesema hataenda uwanjani. Ndio mambo mimi sitaki kuyasikia katika masikio yangu. Natamani sana umoja, kwamba siku ya Simba Day tuwe wamoja, jezi zikitolewa tununue kwa wingi, uongozi tuupe support. Hakuna Simba, usifikiri kwamba kuna kiongozi Simba atakaa milele. Kuna vipindi wataondoka tu, lakini sio kipindi cha kunyoshana vidole kwa kipindi hiki. Ni kipindi cha kuungana ndani ya Simba Sports Club na kuwa wamoja, kuanzia shabiki, kuanzia wanachama, kuanzia viongozi, tuongee lugha moja, dhana nzima ya nguvu moja. Mungu ibariki Simba, Mungu abariki wanachama wa Simba Sports Club. Amen.
Wa Unstoppable. Kama wana Unstoppable kwa pamoja tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kwanza kumaliza msimu salama salmini, na kila kilichopo juu ya jua akiji vivi, bali isipokuwa kuna watu wamevitengeneza ili vitu vikaja. Hauwezi mwembe ukawa na vidakwa watu wakauangalia. Mti mzuri wowote lazima ufanyaje? Upigwe vita. Huo mti mzuri unapatikana vipi? Kutokana na mbolea itakapotengenezwa. Tunapoizungumzia Simba Sports Club, uongozi wa Simba na mashabiki wa Simba, hawa ndio wamefikisha Simba hapa tulipo. Tunasema hivi, neno umoja ni herufi ndogo sana, lakini umuhimu wa umoja, kaangalie njiti za chelewa. Unaweza ukavunja kijiti kimoja, lakini huwezi kuvunja fagio zima lile la fagio. Sasa tunawaambia wana Simba kokote walipo kwamba ngao yetu ya umoja tukiitetereka hatuwezi kufika tunapopahitaji. Tunajua ili dhahabu ipatikane iwe ya moto iwe safi, ni lazima ipite kwenye moto. Na Simba sasa hivi tunapopitia huku ndio ubora wa Simba unakoelekea. Tutasemwa sana, tutathaminifiwa sana, lakini mwisho wa siku kuna mwamba aliyefanya hivi vitu mpaka ikafika pale. Hawa wote tunaowaona ambao sasa hivi wanakuja kuisabili Simba, hawa wote walikuwepo mida yote, lakini hawakuja kwa sababu ilikuwa Simba haijalelewa. Hawakuja kwa sababu Simba ilikuwa iko down, lakini alijitokea mwamba akaibrandi Simba akaifikisha hapa. Leo tunamwona Jeruti yule pale ameifikisha hapa. Leo tunawaona Sunderland wanakuja, halafu tunakuja watu kutaka kutuharibu. Tunasema hivi, uongozi wetu tuko pamoja nao, tajiri wetu tuko pamoja naye, na Jeruti anakuja kuja kutuongezea. Na sisi wana Simba tusikubali kugawanywa. Kwa nini tusikubali kugawanywa? Kwa sababu tutakapogawanyika lengo litawapatikia na mapata. Simba tutasajili Simba, lengo letu ni ndani na nje. Lakini tunasema kikosi cha 24-25 kimefanikiwa kutukatia vichaka vyote. Hivi vichaka mwaka robo wameisha lini? Ni nani walioondoa familia ya mwaka robo? Ni viongozi kina nani walioondoa familia ya mwaka robo? Ni viongozi kina nani walipeleka Simba fainali? Alafu leo wewe unapata wapi jeuri ya kusema viongozi wetu wameharibu? Wameharibu kitu gani? Kufungwa na Yanga, kufungwa na mtani. Utachezaje mpira usifungwe? Kama hutaki kufungwa, kacheze drafti. Lakini unapokuwa kwenye mpira uhakikishe tumeipenda Simba kwenye raha, tutaishi Simba kwenye furaha, na tutakwenda na Simba popote pale tulipo. Tunawaambia kama Unstoppable, tunaunga mkono viongozi na tunawaasi wana Simba wote popote walipo. Hii ndiyo Simba yetu, tumeichagua wenyewe. Wacha itutese, tutakufa nayo.
Kwanza kwa jina naitwa Mr. Hamza Amani Mchopa, ni mwanachama wa tawi la Karume Unstoppable.
Tunashukuru kwanza kuongea na waandishi wa habari. Nadhani kuna mambo mengi yanaendelea kuhusu klabu yetu. Kiufundi, kwa ufupi ni kwamba klabu yetu haijaanguka kama waandishi wa habari wengi wanavyoongea ama baadhi ya watu ambao wako kinyume na Simba wanavyoongea. Ukija kwenye michuano ya kimataifa tumevuka lengo ambalo miaka mingi toka tuje kwenye swala la ushindani tulikuwa tunalitafuta. Simba imeingia hatua ya fainali. Simba imecheza jumla ya mechi 14 za kimataifa kuanzia mechi na Tripoli mpaka mechi ya mwisho na timu ya RS Berkane. Lakini tumepoteza mechi tatu. Tumecheza kwenye ligi mechi karibu ya 30, tumefungwa mechi mbili ambazo ni tofauti na mambo ambayo ya makando kando labda ya nje ya uwanja. Kwa hiyo tunasema kwamba Simba haijaanguka. Tunachohitaji viongozi, wanachama na mashabiki tuwe pamoja, kwa sababu viongozi wetu wanapata nani kubwa sana kwa ajili ya kuihudumia klabu yetu pendwa ya Simba Sports Club. Viongozi wanapata matatizo makubwa na viongozi wanapata shida kubwa, viongozi wanapata mambo mengi katika kuifikiria kuifanya Simba itoke hapa iende kule ilipo. Kwa hiyo tunaomba kwamba mashabiki, wanachama na wapenzi wa Simba Sports Club, na tunaomba waandishi wa habari. Tunaomba waandishi wa habari, tunawaomba sana kwa sababu imekuwa ni kawaida, hatuwasemi vibaya, nyinyi ni moja kati ya waandishi ambao mnafanya sapota kwa klabu zetu, hasa klabu yetu ya Simba mpaka ilipo. Kwa hiyo tunawaomba sana waandishi wa habari, kuna vitu ambavyo wakati mwingine vinakuwa tofauti na vitu kutoka ndani ya klabu ya Simba. Tunaomba muende katika mwenendo ambao kama mlivyo nyinyi waandishi wa habari, ambapo ni kinyume na klabu yetu ya Simba. Kwa hiyo tunachoomba ni kwamba tuko pamoja na nyinyi waandishi wa habari, klabu ya Simba iko pamoja na nyinyi, tuko kwa kila lolote litakalotokea. Kwa hiyo mimi sina mengi zaidi, ni kwamba tunachowatakia kila la heri Simba Sports Club, wanachama wa Simba pamoja na mashabiki wa Simba.
Lipi jema ni lipi kwetu sisi wana Simba? Ile dhana ya nguvu moja haikuja tu. Ile dhana ya nguvu moja ambayo tulikuwa nayo shirikisho ndio natamani tuwe nayo kwa kipindi hiki. Katika kipindi ambacho tunahitaji utulivu, kipindi hiki ambao watu wanataka kutugawa, tusikubali wana Simba kugawanyika. Sisi ni wamoja. Ile dhana ya nguvu moja ndio kipindi hiki inabidi ionekane. Sasa hivi tusinyoshane vidole, mara huyu mara huyu mara huyu, hapana. Sasa hivi sisi tunahitaji umoja ndani ya Simba, na umoja ndani ya Simba haukuja tu, ulitengenezwa. Na mimi nitaendelea kuomba na kuiombea timu ya Simba kwamba umoja huu uendelee. Sipendi tunapogawanyika, sipendi tunaposemana. Sisi sio dhana.